Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sherehe hizi za kumaliza mwaka mpya zinafanyika kwa utulivu, kwa usalama na kwa amani, na hatimaye tunaanza mwaka mpya wa 2026 mkoa ukiwa shwari kabisa, na hivyo kuwaruhusu wananchi kuweza kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali katika hali ya utulivu, katika hali ya usalama na amani. Kwa hiyo jeshi la polisi tumejipanga kwa doria za magari, kwa doria za askari wa miguu, lakini sambamba na hivyo tumejipanga kulinda nyumba za ibada zote, mahala ambapo watu watakusanyika kwenye nyumba za ibada kwa ajili ya kusali, kuomba, kushukuru Mungu kwa ajili ya kumaliza mwaka na kuomba kwa ajili ya kuingia mwaka mwingine. Hivyo tuna mpango kazi wa askari kwenye makanisa, kwenye misikiti na mahala pengine ambapo watu wamekusanyika kwa ajili ya shughuli hiyo maalum za ibada. Lakini pia jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha kwamba hata wale wananchi ambao watakuwa katika shughuli zao za kawaida za shamra shamra za sikukuu wanasherekea salama. Tunataka kila mtu apate nafasi ya kusherekea kwa usalama, pasipo kuwa na shughuli yake hiyo ya kusherekea mwaka kuingiliwa na uhalifu au vitendo vya uvunjifu wa amani. Kumekuwepo na tabia ya baadhi ya watu, na ni watu wachache sana, ambao hupenda kufanya sherehe za kumaliza mwaka kwa vitimbwi na kwa kufanya fujo na kwa kuleta kero kwa watu wengine. Kwa mfano, vitendo vya uchomaji wa matairi. Uchomaji wa matairi ni vitendo ambavyo tunavikataa, kwa sababu uchomaji wa matairi nyakati za usiku sio namna nzuri ya kusherekea ya sikukuu. Matendo ya uchomaji wa matairi tutachukua hatua kali, na kwa sababu hizo ninatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba hakuna mtu anajihusisha na matendo ya uchomaji wa matairi. Akithubutu kuchoma matairi tutawakamata na kuwachukulia hatua. Niseme tu kwamba vitendo vya uchomaji wa matairi ni vitendo ambavyo vina madhara makubwa. Kwanza vinaleta uvunjifu wa amani, lakini pia vinasababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara. Sasa jeshi la polisi hatuwezi kuendelea kuwatizama watu ambao wanachoma matairi barabarani na kuharibu miundombinu ya barabara ambayo imejengwa kwa gharama kubwa sana na serikali. Lazima tuwadhibiti, kwa sababu sote tuna wajibu wa kulinda barabara hizi ambazo serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika utengenezaji wake. Wananchi kwa kufuata sheria na kuishi kistaarabu, lakini jeshi la polisi lazima tusimamie sheria, ndo kama hivi kwa kuweka doria na kuhakikisha kwamba tunawadhibiti watu wanaofanya matendo kama hayo. Wito wetu kwa wananchi sasa, tunawaomba wakazi wa Mwanza wakati huu wawaone askari wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kama watu ambao wako kazini kwa ajili ya kuleta usalama wao, na hivyo wawape ushirikiano wa kutosha. Ushirikiano tunaohitaji kutoka kwa wakazi wa Mwanza ni kwanza wenyewe kuwa na utii wa sheria pasipo kushurutishwa, lakini pia kutambua kwamba wao wenyewe wanayo dhamana, wanao wajibu wa kutunza amani, wanao wajibu wa kufichua wahalifu na vitendo vyote vya kihalifu katika himaya zao. Sambamba na hivyo, tunafahamu kutakuwa na matumizi makubwa ya barabara, kwa sababu sasa hivi tuna idadi kubwa sana ya watu wako hapa mkoa wa Mwanza, wapo kwa ajili ya mapumziko ya sikukuu hizi. Watu pamoja na magari pia yameongezeka. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba usalama wa barabarani unazingatiwa. Tutaendelea kuwaelimisha makundi yote ya watu wanaotumia barabara ili kuwakumbusha matumizi sahihi ya barabara, matumizi ya kufata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, ili mwisho wa siku waweze kusafiri salama. Lakini niwakumbushe wale wote wanaotumia barabara, wakiwepo madereva na waenda kwa miguu, wakati wote wazingatie sheria.